Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umezikutanisha timu za soka za Simba Sports Club na timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Ifahamike mchezo huo uliweza kufanyika katika uwanja wa Shamra Bedi jijini Arusha, na tunaona kikosi cha Simba kimeweza kuibuka na ushindi mnene, ambapo mpaka kipindi cha kwanza timu ya soka ya Simba ilikuwa kifua mbele, ilikuwa inaongoza bao 5. Ni niseme siku ya leo ilikuwa ni siku nzuri kwa kikosi cha Simba chini ya Steven Vandenbroeck, ambapo dakika ya 7 Hassan Dilunga aliweza kuipatia Simba bao la kwanza, lakini moja kati ya wachezaji ambao wameibuka nyota wa mchezo wa leo ni John Raphael Bocco ambaye aliweza kufunga hat-trick, yani akifunga magoli matatu siku ya leo, ambapo bao lake la kwanza alipatika dakika 25, la pili dakika 27 na dakika ya 37 akaweza kupachika hat-trick. Unaweza kusema ni hat-trick ya mapema kwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia Bernard Morrison ambapo mwalimu siku ya leo aliweza kumwamini sehemu ya kikosi cha kwanza, aliweza kupachika bao la 5 na kufanya matokeo kuwa 5-0 katika kipindi cha kwanza. Lakini baada ya kipindi cha pili kurejea, tulimshuhudia Mwamba Lusaka, mchezaji ambaye kwa sasa anatamba sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, aliweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kupachika bao la 6. Vile vile kikosi cha leo golini alisimama Aishi Manula, namba 2 alikuwa ni Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 ni Joash Onyango, namba 5 ni Pascal Wawa, 6 akicheza Erasto Nyoni, 7 Hassan Dilunga, 8 ni Saidi Ndemla, 9 John Raphael Bocco ambapo ameweza kuibuka nyota wa mchezo, 10 ni Chama, 11 Morrison. Na kwa upande wa wachezaji wa akiba kulikuwa na Kakolanya, Gadiel Michael, Ibrahim Ame, Mzamiru Bwalya, Ajibu na Francis Kahata. Ukiangalia kwa umakini kikosi hiko kuna wachezaji kama wanne tegemeo katika kikosi cha kwanza cha Simba wamemisi katika kikosi hiko. Tukienda kumwongelea Chris Mugalu hakuwepo kutokana na sababu alizosema mwalimu ni mgonjwa, na Jonas Gerard Mkude almaarufu Nungunungu. Vile vile bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere na Luis Jose Miquissone waliweza kukosekana katika mchezo huo kutokana na kuchelewa kufika katika kikosi cha Simba ambapo walienda kuzitumikia timu zao za taifa. Vile vile kikosi cha Simba siku ya leo kimeweza kuibuka na ushindi mnene kama tulivyokuambia. John Raphael Bocco ameweza kuibuka nyota wa mchezo huo baada ya kupachika magoli matatu. Anakuwa mchezaji wa pili kupachika hat-trick katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mpaka sasa hivi kikosi cha Simba Sports Club kinakamata nafasi ya tatu kikiwa na alama 23, kikiwa kimecheza michezo 11, kimeshinda michezo 7, wamefungwa michezo miwili na kudraw michezo miwili. Kama ulikuwa sambamba, tuambie siku ya leo nani anastahili kuwa nyota wa mchezo. Asante, bye bye.